Na kwingineko, ujenzi wa kiwanda cha oksijeni ya kutumika kwa huduma za matibabu kwa thamani ya shilingi bilioni 5.2 uko katika hatua za mwisho za kukamilika. Hatua hiyo inatarajiwa kuongeza zaidi ya mara mbili ya upatikanaji wa oksijeni nchini Kenya na kupunguza uhaba unaoshuhudiwa kwa sasa. Kwa sasa takriban asilimia 75 ya oksijeni humo nchini huagizwa kutoka nje, usafirishaji wake ukichukua hadi wiki 6. Kiwanda hicho kipya cha kampuni ya Hewatele katika eneo la viwandani kitasaidia kupunguza changamoto hiyo.
This is for Kenya and East Africa indeed. We are very humbled that we were able to execute it. It's not been an easy journey. It's really high on capex. It's extremely complex in terms of its technical nature. But we are proud that we are finally achieving that milestone. Suffice to say, it's the first time in the past 60 years that we have an investment in this space, and hopefully we will reduce and probably eliminate the need to import this essential medicine that has no substitute.